Lakini anakataa vyema sana. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale. Max Mpia Nzengeli akifanyiwa madhambi na Rashid Mohamed Chambo. Eto cheza ndani ya dimba ile sasa. Doumbia. Mwamuzi anasemaje? Anasema uchezo mpira kuna offside. Zimbwe na mali anamkamua wa kwanza, amekubali Mohamed Hussein. Poteza umiliki wa mali kwa Samson Nicodemus Mwaituka. Bado Young Africans wako na mali. Dube Prince Mpumelelo anaiacha tena kwa Zimbwe. Maxi Mpia Nzengeli Pacome Zouzoua. Max Mpia Nzengeli! Ni Max Mpia Nzengeli. Ango. Max Mpia Nzengeli alikuwa mtulivu kwelikweli ndani ya box, ndani ya 18. Akatulia, akakamua ya kwanza, ile ya pili akamtazama mle mlango wapi amekaa, akaweka kubaya kule ambapo asingefika mlinda lango Hamis Yasin Athumani. Chambo Rashid Mohamed bado Saliboko Kina Boys wanakwenda kulevel scoreboard. Shuti la Daruweshi Saliboko limekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba baada ya mpira ambao ulichezwa na Rashid Mohamed Chambo. Kiona tazama alipokuwa Daruweshi Saliboko akatandika ile mbaya ile, ameweka kubaya we Saliboko we. Alitulia kwelikweli na alikuwa mtulivu, ana sanaa ya ufungaji. Ismail Gambo kwa upande wa Kina Boys anajaribu kuondoka tena wao. Israel Mwenda, 1 2 3, Mwenda weka ndani ile sasa, Pacome! Ni Pacome Peodoh Zouzoua anaandika bao la pili kwa Young Africans ambayo alianzia nyumbani kule uwani. Celeste Ecua akaigusa mara moja. Israel Mwenda aliweka pasi moja hasanati, pasi ya viwango mno, inamkuta Pacome Zouzoua. The ball in the space, a man in the space, the ball on the net. Mlinda lango angefanyaje? Kuna maisha baada ya dakika 90. Kwa nyuma ya mpira wa penalty. Yale ni maguu 12 ya mtu mzima, tuone hii itakwenda kuzaa nini. 1 2 3, Boyeli yeye na Chaima. 1 2 3, anavuta pumzi, anatulia. Boyeli! Cool as you like. Andy Boyeli, karibu Jangwani. Andy Bobo Boyeli, karibu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hizo ambazo zimesalia kuweza kuhitimisha kitatange hiki. Celeste Ecua yuko na mali. Boyeli, Boyeli ameweka kwenye kamba. Andy Boyeli akifunga mabao mawili katika mchezo wa leo. Anaendelea kuamsha shangwe na nderemo kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Nne bwana kwenye neti ni Andy Boyeli akipokea utamu kwelikweli, pasi ya viwango mno kutoka kwa Celeste Ecua, akasema inaonekana mnijui vizuri nyinyi, akausukumiza mpira.